Habari mtazamaji wangu wa Fahamu Zaidi Online, nawakaribisha tena katika kipindi hiki cha leo. Na leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana kufahamu jua ni nini. Kumbuka hapa tunajifunza habari ya sayansi, teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Na ni mimi msimuliaji wako naitwa Ezra Robert, nikukaribishe katika kipindi hiki. Na msingi wa kipindi chetu ulikuwa katika swali ambalo liliweza kuulizwa na mtazamaji wetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Haruna Saidi, ambaye yeye aliweza kuuliza jua limeshikiliwa na nini? Swali lake lilikuwa hivyo kwamba jua limeshikiliwa na nini, na naenda kulijibu kama ifuatavyo. Na hapa utaenda kufahamu kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na uumbaji wa jua, yani mwanzo wa chanzo cha jua, na pia jua ni kitu gani na kwa nini lipo hapo lilipo na alihami. Inabidi tuweze kufahamu. Pengine wengine wanaona kwamba linavyotoka kuna kucha asubuhi mpaka jioni, wanahisi kwamba jua huwa linatembea au lina move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapa utaenda kufahamu kutokana na swali ambalo limeweza kuulizwa na Bwana Said ambaye ameuliza swali hili. Kwa hiyo tunaenda kulijibu wote hapa. Nikukaribishe, kama ni mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hapo, kisha utabonyeza ile alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapokuwa tunaweka video mpya kwa ajili ya mafundisho yanayokuwa yanatoka hapa katika chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Nikukaribishe sana. Naitwa Ezra, ambatana mimi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu mpaka mwisho, na hapo utakuwa umepata majibu ya maswali yako ambayo unakuwa unajiuliza. Na pia kama wewe mtazamaji una swali lolote, uliza kwa kuandika comment, na hapo nitakuja kuandaa kipindi kwa ajili ya kujibu maswali yako na ukaweza kuelewa vyote ambavyo vinahitajika uweze kuvifahamu hapa. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, sasa tuweze kuanza. Kutokana na muktadha ambao swali lilikuwa limesimamia kwamba tunahitaji tuweze kulifahamu jua. Jua ni nini? Jua ni nyota inayopatikana katika mfumo wetu wa jua. Tunafahamu jua ndilo kitu kinachotoa mwanga na joto duniani. Urefu wa jua ni mara 109.3 wa dunia yetu. Yaani urefu wake ni 109, yaani utazipanga dunia 109.3 ziweze kujaa katika urefu wa jua. Jua ni kubwa kuliko dunia yetu na ina takriban uzito wa mara 333,000 na dunia wa dunia. Jua lina umri wa takriban bilioni 4.6 na linakadiriwa kuwa na maisha ya bilioni 10. Jua lina kiasi kikubwa cha gesi ya hydrogen ambayo inageuka kuwa helium kupitia mchakato wa nyuklia unaofanyika katika gimba la jua. Jua linazunguka mhimili wake wenyewe na mzunguko huu una muda wa takriban siku 25. Kwa hiyo jua linajizungusha lenyewe katika muhimili wake ambalo takribani yake ni siku 25. Jua lina athari kubwa kwa hali ya hewa duniani kupitia mabadiliko ya joto na mzunguko wake. Jua linaweza kusababisha tukio la kipekee la kibiolojia duniani kama vile janga ambalo liliwahi kutokea mwaka 1859. Kwa ambao walisoma historia watakuwa wanakumbuka kitu kama hicho hapo, kwamba jua liliweza kuharibu mifumo ya umeme yote duniani na kusababisha joto kali ambalo lilikuja kuweka athari kubwa na kuja kuweka baadaye mvua kubwa ambayo ilinyesha na kuharibu miundombinu baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zimeendelea. Jua pia linasaidia katika kuzalisha nguvu za nishati mbadala kupitia joto la nishati yake ya juu ambayo ni kama sola pamoja na vitu vingine. Jua ndio linaloweza kutupa uhai katika sayari yetu ya dunia na pia kusababisha viumbe hai kuweza kukua, na ukuaji wote unaouona katika viumbe hai waliopo majini, ardhini, angani, wote wanategemea nishati ya jua. Jua linatumia muda wa dakika 8 kuweza kufikia uso wa jua kwa miale yake ambayo inasafiri kwa kasi ambayo inaifikia katika uso wa dunia kwa ndani ya dakika 8. Mtazamaji wangu, natumaini utakuwa umeweza kufahamu mambo yote yanayohusiana na habari ya jua na hivyo utakuwa umejifunza. Kama una swali lolote linalohusiana na habari ya sayansi ya teknolojia ya anga kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, hapo utaweza kuipata na majibu yako utaweza kujibiwa hapa hapa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachokuwa kinafuatia. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert ambaye nakuandalia habari hizi, na pia naomba ambatana nami kwa kuwa pamoja na sisi. Subscribe kama bado hujasubscribe, na pia bonyeza ile alama kengele uweze kupata taarifa pindi ambapo tuna upload video mpya, uwe wa kwanza kuweza kuzitazama, na like na comment, share kwa marafiki pia uweze kufahamu elimu hii, ambayo tunaitoa hapa. Asante, nikuage kwa sasa, tukutane tena baadaye.